Wewe ni mwizi. Onyiego Evans Owino, kijana wa Homa Bay. Ulitoka West Game ukuja kuiba Nairobi?
Nilikuja kutafuta kidogo kidogo.
Lakini wakati ilikosa sasa ukabeba hii tool of work umekuja kuiba light. Nataka useme hivi ndugu, wenye ulikuwa nao waseme saa hii tukusamee. Mambo ni mawili. Sema wenye ulikuwa nao nikusaidie uende nyumbani. Usipowasema utaenda Kamiti. Wataje saa hii tukufungue uende.
Mimi nilikuwa peke yangu. Siwezi Siwezi nikachochea mtu.
Wewe ndugu. Mimi nataka nikusaidie.
Ndio nakwambia hata kama nikusaidie.
Uliiba peke yako?
Nilikuwa peke yangu. Ndio maana hii kazi haikufanyika.
We, haikufanyika kwa sababu ulikuwa peke yako.
Nilikuwa peke yangu.
Umesikia ameadmit alikuwa peke yake ndio maana haikufanyika.
Na sasa hii kitu
Kwa nataka nikate kidogo niende niuze.
Nenda uze, alafu ukishauza
Kuna tu changamoto ziko mingi. Kuna tu changamoto ziko mingi hapa, hatufai kusema kwa watu wote.
Hii taa unauzanga wapi ukiiba?
Hii taa nikikata naenda naichoma.
Alafu ukishachoma
itoe hiyo kala. Ndio nipeleke huko Landmark huko kwa nani, kwa inaitwa kwa Kim.
Kwa Kim? Kim ndiye ananunuanga?
Lakini lazima ananiambia lazima ichome hadi change hiyo kala.
Ichome ndio change color ndio ukipeleka isionekane na yeye. So Kim ako Landmawe. Mavijana wote wakiiba mali ya serikali wanapelekanga huko kwa Kim.
Siwezi jua.
Unaona hizi street light wamekata zote haziwaki.
Wamekata hii street lighting zote.
Sasa hii ndio ilikuwa imebaki peke yake na inamulika, iko juu ya ukuta yetu, so inamulika ndani na nje. Sasa
Hii ndio tule alikuwa anaiba nayo. Wamekata street lighting nayo. Alafu anaweza kujifanya hapa. Nairobi iko kuagiza kwa sababu ya watu kama wewe. Wewe mbona sasa unaiba? Ulikuwa umetoka?
Nilikuwa nimetoka Ruben.
Umetoka wapi?
Ruben.
Ruben? Unakaa Ruben?
Anaenda mahali ya kulala huko, hiyo kiwanja iko eka.
Wewe ni champe? No, naona umesalimiwa lakini hawa watu ni kama walikuhurumia. Sasa unajua ungekuwa safari kwenda Sayuni? Sasa hii ukiiba ulikuwa unapeleka wapi?
Sasa imefanyika ni mimi nikikuja.
Ongea kwa sauti.
Nikikuja nikaona hao masoja wawili wameenda huko na tochi. Wakaanza kuita aje ati mwizi mwizi. Mimi nikajipeleka mpaka kwa hii station iko hapa.
Kwa hivyo hii ni kuwekelewa, unataka kusema umewekelewa?
Sikiza, nimeenda mpaka kwa hii station iko hapa. Hii station ya polisi iko hapa. Wakaniambia tulikuwa watu watatu. Watu wawili wameepa. Mimi nikwambia mimi natembeanga peke yangu. Sijaitanganya.
Hii taa uliiba wapi? Ulikuwa na nani? Sema wenye ulikuwa nao kwa sababu
Nilikuwa peke yangu.
Sema wenye ulikuwa nao.
Peke yangu hata saa 2, saa 3 pe nilitoka hiyo.
We, unataka nikuachilie kwa wananchi sasa wakufanyie ile kitu?
Hapana. Mimi
Sema ukweli, niko hapa nitakusaidia.
Mimi nilikuwa peke yangu ndio maana
Wenye uliiba nao walikuwa wapi?
Mimi hakuna mtu nilikuwa naye.
Wenye uliiba nao wako wapi?
Hii gunia ndio nilikuwa nayo. Ukinusha na
Boss, hii ni security light. Na imekuwa fundraise. Hii si ni light hii. Hii si ni light. Yeah? Hii si ni light. Sasa Acha nikwambie.
Boss, mimi nikitoka. Sikiza tu.
Ile kitu iko mpaka CCTV footage ziko zinaonyesha.
Kai inaweza onyesha nikiwa hapo nilikuwa nakata chuma. Nitafurahia.
Sasa wa usiku.
Supervisor usiku bonga kwa sauti. Aha.
Sasa hii street kuna maskari wawili wako pande ile.
Wewe watoto mnyamanze, mtoke muende shule msome, ama mnataka kuwa wezi?
Wewe watoto tokeni hapo. Watoto watoke.
Sawa, msonge hivi, msonge hivi. Msonge hivi, msonge kole hivi. Aha.
Sasa kuna unaona ile gate, kuna askari ako hapo na kuna mwingine ako mwisho ya hizo manyumba inashikana na hiyo ukuta. So kuna gate iko pale. Sasa kuna askari alikuwa pale. Mimi nilikuwa hapo kwa hiyo ofisi, hiyo ndio ofisi yangu. Nilikuwa hapo. So ule askari kitu saa 6 akanipigia simu. Akaniambia hapo kwa gate usiku.
Sasa mchana Usiku, aha.
Kuna hapo kwa gate kuna watu wamepanda ukuta na kuna kitu inalia pale kama kitu inakatwa. Okay, nikamwambia, nikachukua askari moja na.
Torch tukaenda. Sasa unaona hizi street light wamekata zote haziwaki.
Wamekata hii street lighting zote.
Sasa hii ndio ilikuwa imebaki peke yake na inamulika, iko juu ya ukuta yetu, so inamulika ndani na nje. Sasa walipanda ukuta, unaona hii ndio walikata juu kwanza, ndio taa ikasimika. Sasa huyo askari akasense kwa nini hii taa imesimika na akasikia kitu kianguka. Kumbe ni hii yenye Ndio imeangukia hapo karibu hapo kwa gate.
Hii yenye wamekata.
Sasa sisi kwenda nikachukua maaskari wawili, alafu kuna hao vijana wa bodaboda walikuwa pale. Kumbe wakati tumeenda mbio wametuona.
Wakakimbia.
Wakakuwa wanaangalia nini hao watu wameendea. Sasa hao jamaa unajua wao wako kwa giza, sisi tuko kwa mwangaza. Pande hii wanatuona tukikuja. Huyu hapo kwa gate kuna nyasi.
Unaona hata venye amevaa tu hii ni
Hapo kwa gate kuna nyasi. Huyu akalala chini kabisa kama nyoka.
Akalala kwa nyasi kama nyoka.
Kama nyoka kabisa. Sasa kulala hao wawili na wao wakaruka pande ile. Sasa wao wawili kuruka pande ile. Sasa mimi ndio nilikuwa mbele, huyu jamaa mwenzangu alikuwa nyuma. Sasa nikapita nikamulika, nikamulika, unajua kuna giza hapo. Kumulika kumulika. Wakati naangalia nyuma, jamaa huyu akaamuka. Sasa wakati tulimuuliza alisema yeye alidhani hawa ni mapolisi. Akaamuka akakimbia mbio. Kutoka pale
Na alikuwa mahali hii taa ina imeangushwa.
Alikuwa hapo chini.
Habari yako?
Nzuri.
Uko salama?
Yeah.
Alikuwa hapo mahali.
Sasa wacha nisikize.
Unafanya kazi mzuri. Nimekuona mara mingi.
Sasa asante.
Karibu.
Thank you.
Ndio tukamshika sasa.
We, so ulikuwa unakimbia ukapigwa? Wewe, unajua wezi mnajuanga vile mna act. Si ulipigwa, ulikuwa na kisu, hiyo kisu ulikuwa nayo ilienda wapi?
Mimi nimejipeleka mpaka
Wewe. Oh, mtu mlimshikia wapi? Hapo kwa mosque.
Kwa kiti ya post.
Hata kamera hapa iko hata. Wewe, kuna CCTV footage inaonyesha ukikimbia. Ulikuwa unakimbia nini?
Sasa unaona venye wao wamesema wezi.
Wewe ulikuwa umelala chini. Mahali hii taa ilikuwa inakatwa. Unajua wewe unataka tuache wananchi wakushughulikie? Unataka uanze safari kwenda Sayuni mapema? Hebu niletee maji ya kunywa sababu apate nguvu ya kuongea. We, acha nikupee maji ukunywe. Unaona hii kichwa venye umegongwa hapa imefura saidi moja. Ilikuwa ni safari ya kwenda, wifi ilikuwa inazimwa. Na unajua ndio watu wameiba au watu wanaibanga wanaona wanauza kama scrap.
Ai chuma.
Msifungue. Si umeona amevaa mpaka apron ya kazi? Ya welder. Wacha vipindi wewe. Wewe ni mwizi. Mpaka hii uko nayo. Hiyo ulikuwa unafanyia nini? Hii si ndio ya kukata ulikuwa nayo tool of work wewe. Shika hii maji, a good sign, uongee tukusaidie. Ukunywe maji. Hii ndio tool alikuwa anaiba nayo. Umekata street lighting nayo. Alafu anaweza kujifanya hapa. Nairobi iko kwa giza kwa sababu ya watu kama wewe. Unajua watu wangekupeleka Sayuni na hii. Unataka uzimiwe wifi saa hii? Ama unataka uconnectiwe na wifi ya Sayuni? Unaona hii? Vandalism ya government resources miaka 5 haiwezi enda chini ya miaka 5. Sawa? Na hujasalimiwa vizuri. Sawa? Si umekunywa maji? Sawa, shika hii exhibit yako. Sasa ndio hii, nataka tuambie wale wezi ulikuwa unaiba nao. Waseme moja kwa moja, nitakusamea saa hii. Usipowasema nitakuachia kwa wananchi.
Kweli.
Sema tu ukweli ya Mungu ikuset free.
Nilikuwa peke yangu hivi.
Ulikuwa unaiba peke yako?
Tungekuwa watu wengi, cha kwanza hii chuma tungebeba tu.
Wewe.
Tungepeleka mbali.
Sikiza. Acha kunicheza vipindi hapa. Hii ndio hii ni kitambulisho yako.
Hiyo ni yangu.
Onyiego Evans Owino. Kijana wa Homa Bay. Rangwe. West Gem. Huko West Gem mbona ulitoka West Gem ukuja kuiba Nairobi?
Nilikuja kutafuta kidogo kidogo.
Lakini wakati ilikosa sasa ukabeba hii tool of work umekuja kuiba light. Nataka useme hivi ndugu, wenye ulikuwa nao waseme saa hii tukusamee.
Mimi nilikuwa
We admit wenye ulikuwa uliiba peke yako?
Nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu.
Admit wenye ulikuwa nao wote saa hii tukusamee.
Nakwambia mimi nilikuwa peke yangu.
Unajua mwizi unakufanga hii kiapo mnakula.
Nilikuwa peke yangu.
We hii kiapo mlikula, mnakulanga kiapo wezi ati ukishika useme wenzako.
Ah ah. Mimi nilikuwa natembea peke yangu.
We boss. Unajua saa hii mlikuwa watatu. Hebu taja hao wawili saa hii tukumalize, tukusamee, tukufungue ikamba uende. Wataje saa hii tukufungue uende.
Mimi nilikuwa peke yangu. Siwezi Siwezi nikachochea mtu.
We ndugu. Mimi nataka nikusaidie.
Ndio nakwambia hata kama nikusaidie.
Uliiba peke yako?
Nilikuwa peke yangu. Ndio maana hii kazi haikufanyika.
We, haikufanyika kwa sababu ulikuwa peke yako.
Nilikuwa peke yangu.
Umesikia ameadmit alikuwa peke yake ndio maana haikufanyika. Tunataka tukusamee.
Eh, nilikuwa peke yangu.
Sema wenye ulikuwa nao tukusamee. Hao watu wote hivi tutakusamea au wezi wengine tuwaendee.
Peke yangu. Ndio nakwambia nilikuwa peke yangu.
We. Ndugu, unataka nisonge kando, kamera isongezwe nikuachie raia? Unataka nikuachie raia?
Hapana.
Nikikuachia raia lazima utaongea. Umesikia ndio wamesema nikuachie. So, hebu admit sahi ulikuwa na nani sahi usizimiwe wifi? Unataka uzimiwe wifi?
Songa kidogo.
Unataka uzimiwe wifi?
Hapana.
Wewe kila wewe.
Orea ustad.
Ukiangalia hapa kuna ndugu ambaye alikuwa anajaribu kuiba. These are street lights hapa South B, na wameiba nyingi sana. Kisha wakiiba huwa wanazipeleka wanauza kwa scrap metal dealers. Na kwa sasa huyu siku zake zilifika mapema. Ukiangalia this a whole street lighting light. Hebu tokeni hivi. Wewe songeni hivi. So maafisa wetu wameweza kumchukua, na nataka kuambia wale wezi wa street lighting, wale wanaiba government installations, wanaenda wanauza kama scrap metal. Serikali iko na mkono mrefu na mtafikiwa. So nobody is allowed to vandalize any security or government installation. That's a crime, and whoever, those who support this crime, especially those who buy from these street families, just know that you are also criminals, you are also thieves, and you are the enablers of the crime, and you will also be arrested. Watoto, ni aje? Mwende msome kwa bidii. Sawa?
What about the three other people that were helping him steal this pole?
The two other people?
The three other.
The three other.
But this guy is...
They will be arrested.
Okay, I hope you find them. Have a good day.
Hawa ni watoto wetu wa hapa South C.
South B.
South B. Sasa enda msome kwa bidii.
Bidii. Bidii gani? Ah, tumefunga shule.
Oh, mnataka kuingia hapa? Ah, sawa. Sawa. Sawa, sasa mwende msome. Swala kwa wapi?